Malizie mambo mawili ambayo nimesalia nayo hapa. Muda wetu naona umekimbia sana.
Naam.
Chama cha Mapinduzi hapa kati kimefanya uchaguzi wa watoto chipukizi wa chini kuanzia miaka 8 mpaka 16, na jambo hili naona limepigiwa kelele sana na ikisemekana kwamba wamevunja sheria, na kuna baadhi ya vyama vya upinzani, katibu wake mmojawapo ametangaza hadharani kwamba kwa sababu hao wamekiuka sheria na wamemtaka msajili wa vyama alitolee ufafanuzi, lakini wakati wanamtaka alitolee ufafanuzi, wao tayari wameshaanza kuagiza wale wanaosimamia chipukizi kwenye vyama vyao nao waanze kufanya hiyo shughuli ya kuandaa hawa vijana. Ninyi kama ACT Wazalendo, moja, mmelichukuliaje swala lile ambalo ama jambo ambalo CCM wamelifanya, na mtazamo wenu ninyi ukoje kwa hawa watoto wa miaka 8 mpaka 16?
Sheria ya vyama vya siasa inakataza kwa mtu yeyote chini ya miaka 18 kuwa mwanachama wa chama cha siasa. Kwa hiyo ni jambo la kisheria, lipo kisheria. Kama ACT Wazalendo tutaleta msukumo ili sheria iwekwe vizuri kuhakikisha kwamba chipukizi wanatambulika kisheria. Hilo ni jambo ambalo vikao vya maamuzi vya chama bado havijakaa, kwa sababu ni jambo kubwa linahusu mwelekeo wa kisera. Kwa sasa ACT haina kitengo cha chipukizi, haina wanachama wa chini ya miaka 18. Lakini naamini kwamba huko mjadala tunaendelea nao wa mabadiliko ya katiba ya chama, huko mjadala tunaendelea nao wa mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa. Kama vyama vitaona ni muhimu kuwa na chipukizi, basi itakuwa ni lazima sheria ya vyama vya siasa vibadilike. Jambo ambalo hatulielewi kwa sasa ni kwamba suala lile liko wazi dhidi ya sheria. Kwa hiyo badala ya kusema na sisi tunakwenda kuunda ili tuvunje sheria, njia hasa ilikuwa ni kumlazimisha msajili haichukulia hatua CCM, na msajili akiacha kuichukulia hatua CCM ataonekana na double standard, anaegemea upande mmoja, kwamba jambo linachukuliwa hatua kama walokosa ni wapinzani. CCM wakivunja sheria basi hawachukuliwi hatua. Kwa hiyo ni mtihani kwa msajili kuonesha kama kweli anachukua hatua. Ni ama wairekebishe sheria ya vyama vya siasa kuruhusu chipukizi, ama CCM ichukuliwe hatua. Ni masikitiko yangu kwamba mpaka sasa ofisi ya msajili haijatoa ufafanuzi.
Kwa mtazamo wako wewe kama Ado Shaibu, sio kama katibu, wewe kama Ado Shaibu, mtazamo wako inaathiri nini kwa vijana au kwa watoto wa miaka 8 mpaka hiyo 16 au walioko chini ya umri wa miaka 18?
Mimi hii ni imani yangu na mtazamo wangu binafsi. Watoto wanapaswa sana kufundishwa uzalendo wa taifa, kwa sababu wapo katika kipindi critical, kipindi muhimu sana ambacho kinashika mambo. Kwa hiyo ukitaka kwenye vichwa vya watoto kujaza ushindani wa kisiasa, daima watatanguliza mbele ushindani wa kisiasa. Ukiwajaza watoto ushindani wa kizalendo, kwa maana watangulize mapenzi kwa taifa lao dhidi ya maslahi yao binafsi, basi utapata kizazi ambacho kina uzalendo wa kitaifa. Lakini kama nilivyosema, maamuzi kama haya hufanywa na chama, hoja huwa zinawekwa mezani. Mimi nikiulizwa maoni yangu nitayatoa haya, lakini chama kikiona hapana bwana, kwa vile wenzetu wanafanya na kwa hiyo wao maana yake watakuwa wamewaathiri watoto, lazima na sisi tufundishe watoto, tutafuata kwa sababu utakuwa ni mwelekeo wa chama. Lakini mimi kwa kweli nitajenga ushawishi kwamba watoto waachwe wakue, wasome, na kama kuna umuhimu wa kufundishwa wafundishwe uzalendo kwa taifa.
Okay, sawa. Kwa mujibu wa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, baada tu ya kuteuliwa, kwa mujibu wa maneno yake alisema ninyi ni watoa taarifa. Kauli ile wewe ulichukuliaje, lakini nini ambacho unakiona kiko aggressive kwake?
Katibu mwenezi wetu ndugu Janet Rite Ambaye ni naibu kwa upande wa bara alitoa kauli kwa sababu huyo ndio mwenzake, kwamba sisi tunafanya kazi kubwa na sisi sio watu wa taarifa. Lakini niongeze kidogo hapo kwamba kadiri ninavyomuona Paul Makonda, naona kasi yake ni ya moto wa mabua, moto ambao unakuja kwa kasi fulani lakini haudumu. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu sioni kama mtindo wake unajengwa chini ya msingi madhubuti. Msingi madhubuti ni kwamba ni lazima kuwa na serikali imara, ni lazima kuwa na chama imara kinachoisimamia serikali. Mimi ninavyoona ni kwamba serikali imechoka na CCM imechoka zaidi. Kwa hiyo sioni CCM ikiwa na uwezo wa kujenga msingi imara wa kuisimamia serikali. Kwa hiyo Makonda atazunguka, atatoa makaripio, atatoa maelekezo, lakini mwishowe moto huu wa mabua utazimika. Na utazimikaje? Maelekezo haya yote atayoyatoa 50 kwa mkupuo. Watu wenye akili watafanya tathmini kwamba hatuna umeme. Umeme utakuja kwa kuifokea TANESCO. Tunataka serikali ichukue hatua madhubuti ya kuongeza vyanzo vya nishati. Hilo sio jambo la TANESCO peke yake, ni jambo la serikali kuchukua hatua za kisera na za kibajeti kuhakikisha kwamba vyanzo vya umeme vinakuwa toshelevu. Kama hakuna vyanzo, kuifokea TANESCO ni moto wa mabua tu, kwa sababu kauli zile za kufoka hazitouleta umeme. Umeme unaendelea kukatika, umeme wetu unaendelea kuwa kama degedege, mara umedondoka, mara umeamka, mara unawaka, mara unazima, kwa sababu kauli za Makonda haziwezi kuleta umeme, hazitoweza kuleta maji, hazitoweza kuboresha huduma ya afya. Msingi madhubuti utakuwa kuwa na serikali imara na kuwa na chama imara kinachoisimamia serikali. Na mfano wa moto wa mabua wa namna hii upo. Wakati fulani mzee wetu Comrade Kinana akiwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi alianzisha mtindo huu. Tena yeye alikwenda mbali zaidi, sio kuwafokea tu mawaziri, aliwaita mawaziri mizigo, na alikuwa anawataja kwa majina na kwa wizara. Ila kwa sababu CCM yenyewe kwa ujumla wake imechoka, haiwezi kuisimamia serikali na serikali yenyewe imechoka. Ile habari ya mawaziri mizigo, ile habari ya kujivua gamba ilikufa kama moto wa mabua. Kwa hiyo mimi naliona hilo pia kwa Paul Makonda. Kwa hiyo sina shida kabisa. Watanzania wana hekima, wana macho, wanaona. Sioni kama ni mambo ambayo yana kitisho chochote kwa wapinzani. Wapinzani tuna nafasi nzuri sana katika uchaguzi ujao wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu, kwa sababu hali ya maisha chini imekuwa ngumu sana. Bidhaa muhimu kwa mahitaji ya Watanzania, vyakula vimepanda bei, vifaa vya ujenzi vimepanda bei, mbolea inapanda bei, na mazao mengi bei inashuka. Huu ndio utakuwa mtaji wa vyama vya upinzani, na mimi naamini kwamba tutapata mafanikio makubwa sana.
Kujiuzuru kwa katibu mkuu wa chama hicho kinatoa nafuu gani kwa vyama vingine vya siasa kujipanga kabla wao hawajajipanga?
Mimi kwa maoni yangu ni kwamba swala la kujiuzulu ndugu Daniel Chongolo na maazimio ya CCM kwamba rais amepokea, mwenyekiti wa CCM amepokea na kuridhia kujiuzulu kwake na kuelekeza uchunguzi ufanyike, hili naliona kuwa ni jambo la ndani la CCM. Mimi ninaamini iwe Chongolo aendelee, iwe wanamleta mwingine, bado kipigo cha CCM kitakuwa pale pale, iwe kwa Chongolo, iwe kwa mwingine atayekuja. CCM bado haina manusura katika uchaguzi wa mwaka 2020 na uchaguzi wa 2019, kwa sababu mtaji wetu bado utabaki kuwa hali ngumu ya maisha.
Tumalizie hapa, una misi nini kutoka kwa Maalim Seif na wakati huu tunaelekea kwenye uchaguzi?
Maalim Seif alikuwa na uongozi wa kipekee, alikuwa na kipaji kikubwa sana cha uongozi. Maalim Seif alikuwa ni darasa la uongozi. Kama kuna watu wanafurahia chochote ninachokifanya sasa, sehemu kubwa ya misingi yake imejengwa katika muda mchache sana nilioishi na Maalim Seif Sharif Hamad. Maalim alikuwa mwalimu, kwa hiyo nimemisi mwalimu. Alikuwa ni mwalimu wetu anayetuongoza. Ukikosea anakuambia, ukipatia anakuambia kwamba hapa umepatia, ukistahili pongezi anakupa pongezi. Maalim alikuwa mtu anayeishi maisha ya kawaida. Alikuwa anazungumza kwa simu na watu wengi, alikuwa anakwenda kwenye harusi za watu wa kawaida, waandishi wa habari, hata wasiokuwa mlengo wa chama chetu, akisikia fulani anaoa anakwenda kushiriki matukio yale. Maalim alikuwa mwanajamii, na mimi nimejifunza sana uongozi wa kijamii kwamba ukienda Mbeya kufanya ziara ya kichama ni vizuri pia kutafuta muda kwa ajili ya jamii. Maalim Seif alikuwa ni mpambanaji asiyechoka. Hata akipata pigo kubwa namna gani, kama binadamu wengine anaweza kufadhaika na kusikitika, anaweza kuumia, lakini yeye ndo anakuwa wa kwanza kuamka na kuongoza mapambano mengine na kuwaamsha wenzake kwamba mapambano yanaendelea, yanapaswa kuendelea. Haya matatu, ualimu wake pamoja na mtindo wake wa siasa jamii pamoja na roho yake ya kimapambano, ndio vitu ambavyo tutavimisa. Lakini muhimu ni kwamba Maalim aliacha maalimu wengine. Kwa hiyo tunao wengi, na mimi niseme kule Zanzibar tulipata mtihani mkubwa sana. Tulikuwa naye Maalim Seif, watu wamemzoea kwa miaka mingi sana, na ndio kwa kweli aliibeba dira ya Zanzibar, ndio matumaini ya Wazanzibari yalikuwa juu yake. Alipofariki tulimteua Othman Masoud Othman Sharif kuwa makamu wa kwanza wa rais, na tulitazama kwa kweli sifa zake kwamba huyu ni mtu ambaye alikuwa mwanasheria mkuu wa serikali kwa upande wa Zanzibar, lakini hakujali kupoteza nafasi yake kubwa kwa ajili ya kuwapigania Wazanzibari. Tukasema kwa rekodi hii na nyingine nyingi ambazo alikuwa nazo, huyu anafaa kuvivaa viatu vya Maalim Seif katika nafasi hii ya makamu wa kwanza wa rais. Na nikimtazama leo Othman Masoud naona kwamba kwa kweli kwa kasi kubwa sana ambayo baadhi yetu inatushangaza, ameendelea kuvivaa viatu vya Maalim Seif Sharif Hamad. Moja, ukimsikiliza Othman unapata sura mbili kwa mkupuo. Unampata kiongozi wa upinzani ambaye akisimama kwenye jukwaa la kisiasa anakumbuka matumaini ya watu wake, na panapostahili kuikosoa serikali anaikosoa bila kujali na yeye ni sehemu ya hiyo serikali. La pili, anakumbuka pia yeye ni mwakilishi serikalini. Kwa hiyo akirudi kwenye nafasi yake ya makamu wa kwanza wa rais anafanya yale majukumu yake vizuri. Hii balancing hii baina ya uwakilishi wake serikalini pamoja na nafasi yake kama kiongozi wa upinzani ni jambo ambalo sisi kwa kweli limetufurahisha sana, na ninaamini kwamba Maalim alipata sifa hizi kwa miaka mingi. Huwezi kumpata Maalim kamili ambaye amejijenga kwa zaidi ya miongo minne katika siasa alafu umpate katika kipindi kifupi. Ila mimi ninavyomuona Othman, na haya ni maoni yangu binafsi, kadiri ninavyomuona Othman Masoud, jinsi tunavyokwenda mbele, tutampata Maalim Seif kamili katika kipindi kifupi sana.
Asante. Pengine kuna jambo lolote umesahau kwa dakika moja umalizie.
Jingine la kuwashajiisha tu, kuwahamasisha wanachama wetu waendelee kujitokeza katika nafasi za mikoa, wachukue fomu na kuwakumbusha kwamba uchaguzi utafanyika kuanzia tarehe 12 mpaka tarehe 21, na kwa nafasi za kitaifa uchaguzi utapotangazwa wasisite kuchukua fomu. Nafarijika kuona kwamba chaguzi za ACT zinakuwa na ushindani mkali. Tunataka kujenga chama ambacho chenyewe kinajipambanua, Chenyewe kinaonyesha sifa nzuri kabla hata hakijapata nchi. Kwa hiyo uchaguzi huu pia tutautumia kuonyesha sifa yetu nzuri kama wanademokrasia na kama watu wanaoendesha chama kwa uwazi.
Ikitokea unataka kuundwa UKAWA nyingine kwenye uchaguzi unaokuja, mko tayari kujiunga?
Tuko tayari kushirikiana. Tuko tayari kushirikiana na vyama vyovyote makini katika kuhakikisha kwamba kazi ya kuing'oa CCM inakuwa rahisi zaidi. Kwa hiyo pakiwa na wazo la kuunda ushirikiano kwa kushirikiana na vyama vingine, tutakuwa tayari. Sisi masharti yetu ni machache sana. La kwanza, tuheshimiane. Lazima tujue vyama vyote ni sawa, na mnapoenda kwenye meza ya mazungumzo lazima mheshimiane. La pili, tutangulize maslahi ya taifa mbele na sio maslahi ya chama fulani mbele. Haya mawili yakiwepo, tunaamini kwamba penye heshima na penye kutanguliza mbele maslahi ya taifa, 2025 tunaweza kabisa kabisa kuing'oa kwa urahisi CCM.
Nikushukuru sana Ado, asante sana kwa muda wako na nikushukuru sana mtazamaji ambaye unatutazama hivi sasa.
Asante sana. Asante sana. Asante sana ndugu yangu.
Tumefika hitimisho kabisa nikiwa na Ado Shaibu, katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo, tukizungumza naye mambo kadha wa kadha, na tumezungumza mambo mengi sana, amefunguka vitu vingi. Niko na Faxos Ubwa Kajigere, lakini pia Regina amekuwa ndio director wetu kwa siku hii ya leo hapa. Nikutakia wakati mwema, mimi ni Calvin Nyorobi ama niite King Nyorobi. Subscribe hapo chini ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata updates mbalimbali ambazo tunazipakia ya MwanaHalisi, lakini pili utusaidie kushare na comment hapo, tutazipitia na kutakia wakati mwema. Kwa heri.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.